Waswahili wanasema kwamba mapenzi ni upofu na ukipenda hauwezi kuona isee. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye alizama penzini. Alizama kwa mwanaume ambaye kiukweli alimpenda kweli kweli. Mwanaume huyu kwa bahati mbaya alikuwa ni MUUAJI, lakini kwa sababu mapenzi ukipenda hauoni, hicho kwake hakukiona kabisa na alifunga masikio. Licha ya watu wengi kumwambia kwamba juu ya mwanaume ambaye yuko naye, mwanaume huyu ni MUUAJI na wewe si mwanamke wa kwanza, lakini bibi huyu akasema wacha, hakuna chochote nitachokipata kwake kwa sababu yeye kanipenda. Lakini aliyokutana nayo kwenye mahusiano yeye na huyu bwana ni mazito, hayapati kuelezeka isee. Ilikuwaje? Kikubwa ungana nami siku ya leo ili tuweze kukitazama kisa hichi kiundani zaidi. Kisa hichi kinatokea nchini Kenya siku ya leo, kinatukutanisha moja kwa moja na mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Ruthi. Huyu ni mwanamke ambaye anatusimulia kisa chake siku ya leo. Anasema kwamba elimu yake ya msingi aliimaliza vizuri kweli kweli, moja ya kijiji ambacho kinapatikana pembezoni kabisa mwa Kenya. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, akafunga safari na kwenda mjini Mombasa kwa ajili ya kwenda kutafuta, kuhangaika maisha mapya kabisa baada ya kutoka kwenye elimu. Katika uhangaikaji wake na utafutaji wake, hapo ndipo Ruthi anapobahatika kukutana na mwanaume ambaye kiukweli walipendana kweli kweli na mapenzi yakawa motomoto, na mwanaume akampropose, akamwambia kwamba ana kila sababu ya kumwoa, kwamba awe mke wake, atafaa kuwa mama wa watoto wake. Kwa sababu mwanamke huyu aliona kweli mwanaume yuko na mapenzi ya dhati, hivyo hakuwa na kinyongo, hakuwa na shaka lolote, akakubali ombi lake la kuolewa na bwana huyu kutoka mjini Mombasa. Lakini kiukweli majirani walikuwa wakimfahamu bwana huyu kwamba huyu jamaa ni MUUAJI, alishawahi kumuua mke wake kwa kipigo kikali walipokuwa wakiishi pamoja, lakini leo wanamuona ameingia ndani na ameoa mwanamke mwingine. Hili ni jambo ambalo liliwashangaza sana majirani na likawaogopesha pia, ila binadamu wema hawakuacha pia kutenda wema wao. Walianza kumusisitiza Ruthi, walianza kumtonya bibie kwamba umeolewa na mwanaume MUUAJI, hafai kabisa kuwa mume wako. Na Ruthi anasema kwamba yeye mwanaume huyu anampenda sana, hivyo hataweza kumdhuru kwa namna yoyote ile, kwa sababu ameona upendo wa kweli kutoka kwa mwanaume huyu. Basi ya wawili ni ya wawili tu, wanasema watatu ni mchonganishi. Baada ya muda walifanikiwa kupata mtoto wa kwanza wa kiume, maisha yakazidi kwenda mbele, wakaja kupata mtoto mwingine wa pili wa kike. Hapo ndipo maisha ya ndoa hii yalianza kubadilika. Ruthi anaendelea kushare nasi story siku ya leo, anatusimulia kwamba anasema mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Ruthi anaendelea kushare nasi story siku ya leo, anatuambia kwamba mwanaume huyu alianza kumpiga sana, kumfanyia vitu vingi vya udhalilishaji, kumpiga kila kunapokucha, ni ukatili wa hali ya juu sana. Anasema siku moja alipigwa sana na mume wake mpaka mwanaume huyu akachukua shoka na kutaka kumuua kabisa, lakini kwa bahati mbaya shoka lilimjeruhi tu, na hiyo ndio ilikuwa pona pona yake. Na siku nyingine pia anasema alimtumbukiza kwenye maji ya kisima, lakini pia Ruthi alipona pia. Siku nyingine katika vipigo vinavyoendelea kwenye mwendelezo wa hii ndoa bila sababu zozote za msingi, mwanaume akijisikia kukupiga na kupiga tu, ukimkwaza kitu kidogo mle ndani, mambo ni kipigo kweli kweli. Siku moja anasema mwanaume ndo siku ambayo alimpiga kipigo heavy, alimpiga mpaka akamchoma na moto. Alimchoma upande wa kulia wa mbavu zake. Hali ya Ruthi anasema ilikuwa mbaya kweli kweli. Baada ya jambo hilo, huyu jamaa alilazimika kumpigia simu baba yake mzazi na kuomba msaada wa kumpeleka mke wake hospitali. Alipokuja baba yake akamchukua akampeleka hospitali. Lakini mambo yote yalikuwa yakiendelea hapo, majirani walikuwa wakiona na walikuwa hawana la kufanya. Watafanya nini? Kwa sababu walishamwambia mapema na wanafahamu tabia ya mwanaume huyu. Baada ya kumchukua kumpeleka hospitali, hospitali ya kwanza daktari kiukweli aligoma. Alisema kwamba hawezi kumfanyia matibabu bibi huyu mpaka ripoti ya polisi. Wakaondoka wakaenda kwenye hospitali ya pili. Hospitali ya pili kiukweli daktari alikubali kupokea, akaanza kumhudumia. Lakini kumbuka, huku nyuma aliacha watoto wadogo, mtoto wa kiume pamoja na wa kike wakiwa nyumbani, maisha yao yakiwa hayaeleweki, ni ya shida na ni ya tabu. Ila jirani aliyeona jambo hili ndiye ambaye alianza Wale watoto, kuwapelekea chakula na kuwapa huduma zingine mbalimbali. Ikiwa bwana huyu baada ya kumpeleka mwanamke hospitali naye akamtelekeza akatokomea kusikojulikana. Baada ya kuonekana maisha ya watoto pale nyumbani ni ya shida, basi yule jirani alilazimika kuwachukua wale watoto na kwenda kuishi nao nyumbani kwake kwa ajili ya uangalizi zaidi. Anasema kwamba yeye ni mwanamke na yeye ni kama mama, hivyo uchungu ulimwingia. Kikweli Ruthi anatusimulia, anasema kwamba alikaa hospitali takriban mwezi mmoja na kidogo, huku akiendelea kuuguzwa yale majeraha ya kuchomwa na moto na aliyekuwa mume wake. Lakini daktari ambaye alikuwa akimtibia bibi huyu akamwambia kwamba mama, kuendelea kukaa hospitali fedha imekuwa kubwa sana, hivyo nakushauri uondoke tu ukajipigania maisha mengine, lakini nakupa ombi usirudi tena kwa yule mwanaume, kwa sababu nina uhakika mwanaume huyu atakuua. Huu ni ushauri ambao Ruthi alipewa na daktari hospitali. Hivyo baada ya Ruthi kutoka hospitali, moja kwa moja akaenda kutafuta makazi mengine mapya, na makazi hayo yalikuwa ni ya jirani. Jirani ndiye alilazimika kumchukua mama huyu pamoja na watoto wake na kuanza kuwalea, ikiwa hali pia ya mwanamke bado si nzuri kutokana na majeraha ya vidonda ambayo ameyapata na yakipona taratibu, na hii yote kutokana na kukosa fedha za dawa mbalimbali ambazo zingeweza kutibu mapema majeraha ya vidonda vyake alivyonavyo upande wa kulia wa mbavu zake. Kikweli Ruthi anatusimulia, anasema kwamba jirani alijitoa kimasomaso kwa ajili ya kuwahudumia mama pamoja na watoto zake na kikitambo kirefu kidogo, ikiwa hawana kazi na hawajui wanaishi vipi, ila jirani alikuwa akijikongoja na kile kidogo anachokipata na hawa ndugu ambao ameamua kuishi nao, ikiwa mume wake haieleweki, haifahamiki yuko wapi, amekwenda wapi. Labda anaamini mwanamke huyu alipomtelekeza hospitali anaweza kawa alipoteza maisha, lakini Mungu si Asmani. Bibie huyu Ruthi saizi anaendelea vizuri angalau, lakini maisha yake yamekuwa ni magumu sana kwa sababu analelewa tu na jirani. Licha ya yote aliyoyapitia mwanamke huyu kwenye maisha yake na ndoa yake, lakini lipo jambo lingine kubwa zaidi ambalo anasema kwamba hataweza kabisa kumsamehe mwanaume huyu, kwa sababu mpaka hivi sasa mwanaume huyu amemwachia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Aisee, inauma, inauma kweli kweli. Hii ni simulizi yenye kusisimua kweli iliyobeba hisia na kumwaga machozi ya watu wengi pale nchini Kenya pindi tu Ruthi anapopata nafasi ya kuisimulia. Mpaka hivi sasa maisha ya Ruthi hayako vizuri, yamekuwa ni ya tia maji tia maji, na anaishi kwa jirani yake ambaye anamhudumia kwa kila kitu. Vipi ambaye wewe mwanamke unanisikiliza na kutazama kisa hichi, una lipi la kusema juu ya yote ambayo amefanyiwa mwanamke mwenzio? Na mwanaume ambaye unanisikiliza pia una lipi la kusema, ambaye umekuwa ukifanya ukatili na unyanyasaji kwa wanawake? Nitategemea kuiona comment yako hapo chini, lakini nikukumbushe jambo moja, usisahau kucomment na kuwasambazia habari watu wengine kuhusiana na chaneli yetu. Tukutane kwa wakati mwingine.